Historia ya Young Africans, klabu yetu haijawahi kucheza semi final ya CAF Confederation. Tupo kwenye historical moment hapa. Tuseme nini Afrika ijue? Tuseme nini East and Central Africa ijue sisi ni wawakilishi wao? Maana hapa tuzungumzi tu na Bukoba, Newala, tuzungumza na East and Central Africa wajue mwakilishi wetu kwenye michuano ya kimataifa amezungumza. Tuje na kauli mbiu inayosema our team our time, our team our time, yani timu yetu wakati wetu. Timu yetu Yanga haimuhusu mtu mwingine, timu yetu Yanga, wana Yanga wote timu yetu, lakini pia ni wakati wetu kuzungumza na Afrika Mashariki na Kati. Ni wakati wetu kuipeperusha bendera ya Tanzania, timu yetu, hakuna mtu mwingine yeyote hapa. Sisi Yanga, Jumatano saa 10 jioni, timu yetu, na ni wakati wetu maalum kuipeperusha bendera ya Tanzania, kuiwakilisha East and Central Africa kwenye michuano ya CAF. Yaani sisi Yanga wakati huu tunakwenda kupambana na vigogo kutoka kusini mwa Afrika, kuna vigogo kutoka magharibi. Sisi Yanga tumeichukua East and Central Africa, tunakwenda kuiwakilisha. Kwa hiyo it's our team, our time. Mwananchi pote atakapopita kutokea sasa hivi, wewe usiongee maneno mengi, kwa sababu kutoka leo katikati hapa kuna mechi hapa, kwa nusu kaputi zitaendelea hapa. Wewe usibishane na mtu yote, mwambie sisi Yanga sasa hivi ni timu yetu na ni wakati wetu kuiheshimisha Tanzania kwenye michuano ya kimataifa. It's our team and it's our time.
Bwana, shughuli ipo sana. Kuelekea mchezo wa nusu fainali, Yanga Afrika wakiwa wanajiandaa kuwakaribisha Marumo kutokea Afrika ya Kusini, timu ambayo ipo chini ya kocha Darren Kerr, kocha wa zamani wa wekundu wa Msimbazi Simba, Wilson Oruma. Tumesikia kile ambacho Ally Kamwe amekizungumza, our team our time, Yanga Afrika. Lakini wakati wanazungumzia our team our time, wamesahau kabisa kuhusiana na masuala ya Feisal. Kama Yanga wanaendelea kushinda hivi kama ambavyo wameshinda kwenye sakata la Feisal, wanaweza wakashinda mchezo wao. Sasa mbali na kauli hiyo, viingilio pia vimewekwa wazi, bei kuanzia shilingi 30,000 kwa bei ya juu na shilingi 3,000 kwa bei ya chini. Ally Kamwe.
VIPA itakuwa ni shilingi 30,000. VIPA ni shilingi 30,000. Na hapa ninapozungumza, ndugu zangu waandishi wa habari na Watanzania ambao mnanifuatilia mubashara, wanachama na mashabiki wa Young Africans ambao mnataka kukaa VIPA, zimebakia siku 5 hapa kuelekea kwenye mchezo. Maana yake hapa ninapozungumza, ukichelewa kukata hii ticket unaweza ukaikosa. Tayari hamasa ya mashabiki wetu kwenda viwanjani kubwa kweli kweli. Bahati mbaya, lakini sio bahati mbaya, mmeghafilika ndugu zangu waandishi wa habari. Hakuna hata mmoja ambaye amefanya story ya kiuchunguzi ya kwenda kwenye ofisi za Ncard kwenda kuuliza mechi za kimataifa msimu huu mpaka hapa. Usiache mechi. Hamasa ya mashabiki wa Young Africans sasa hivi haina mfano wake. Hamasa iko juu, wananchi wamehamasika na wanakwenda kwa wingi viwanjani. VIPC ni shilingi 10,000, 30, 20, 10,000. Tiketi ya mwisho ni mzunguko. Zawadi hii uongozi wa Young Africans ya shilingi 3,000 kwa viingilio wameitoa kwa watu wote watakaonunua tiketi kabla siku ya mchezo. Yaani kuanzia leo siku ya Ijumaa, Yaumul Juma, na ukizungumza Yaumul Juma unakumbuka Ijumaa iliyopita mambo yaliyotokea. Mimi naye sina kifua. Yaumul Juma kutokea leo mpaka kuielekea siku ya Jumanne insha Allah, ndiyo zawadi hii ya mzunguko kwa shilingi 3,000 itapatikana. Ikifika siku ya mchezo, tiketi ya mzunguko itakwenda kwenye standard za semi final sasa. Itakuwa ni shilingi 5,000.
Bwana Ally Kamwe, tumekusikia. Bei ya chini ni shilingi 5,000, bei